Hapa ni Official Zungu underscore, popote pale ulipo, karibu tumwangazie waziri mpya wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ambaye ameteuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni Balozi Liberata Mulamula. Sasa cha kwanza ambacho inabidi ufahamu, huyu ni mzoefu haswa wa masuala ya ushirikiano wa kimataifa, ni mbobezi, waweza kumuita nguli. Ipo hivi, Liberata Mulamula ambaye ni waziri mpya wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ni mwanadiplomasia wa Tanzania ambaye amewahi kuhudumu kama katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa tangu Mei 2015. Aliwahi kuwa katibu mkuu ya wizara ambayo sasa hivi yeye ni waziri. Kabla ya hii pia alikuwa balozi wa Tanzania nchini Amerika pamoja na Mexico. Pia aliwahi kuwa katibu mkuu mtendaji wa kwanza wa mkutano wa kimataifa juu ya kanda ya maziwa makuu unaitwa ICGLR. Sikia profile hiyo. Balozi Mulamula ambaye ni waziri mpya hivi sasa ni mkurugenzi aliyewahi pia kuwa mkurugenzi mshirika wa taasisi ya mafunzo ya Kiafrika na mwanadiplomasia wa taaluma na uzoefu wa miaka 35 akiwa amehudumu katika nyadhifa mbalimbali katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania kwa uzoefu wa miaka 35 na ujumbe wake wa kidiplomasia huko New York, ujumbe wa kudumu kwa UN, Canada na Marekani. Pia aliwahi kuwa katibu mtendaji wa kwanza wa mkutano wa kimataifa juu ya kanda ya maziwa makuu ya Afrika kwa amani, utulivu na maendeleo na makao makuu huko Bujumbura, Burundi. Katika nafasi hii alisimamia nchi 11 kutoka 2006 hadi 2011. Kabla ya kustaafu mnamo Aprili 2016, waziri huyu alishika nyadhifa zingine za juu zilizojumuisha wadhifa wa waziri mkuu wa waziri mkuu wa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania. Hapa ni typing error, ni alikuwa katibu mkuu wa hii Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania hadi Disemba 2015. Pia alitoa uongozi na usimamizi kwa wafanyakazi wa wizara na wajumbe wa kidiplomasia wa Tanzania nje ya nchi. Lakini pia alikuwa balozi wa Tanzania, nimekuambia, Marekani na Mexico kuanzia Julai 2013 hadi Mei 2015, na amewahi kuwa mshauri maalum wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania juu ya mambo ya kidiplomasia 2012 hadi 2013, na ndio maana nakwambia huyu ni mwanadiplomasia nguli. Alipokuwa Ikulu alifanikiwa kuratibu ziara za rais wa China Xi Jinping na rais wa Marekani Barack Obama kwenda Tanzania Julai 2013. Yeye ndiye ambaye aliratibu ugeni wa rais wa China Xi Jinping na Barack Obama wakati ule, mwanamama huyu waziri hatari, pamoja na ziara za wakuu wengine wa serikali na maafisa wakuu. Alihudhuria mikutano yote ya baraza la mawaziri na kuandaa muktasari wa sera kwa rais na kusaidia utekelezaji wa maamuzi ya baraza la mawaziri katika maeneo ya ushirikiano wa kimataifa ili kufikia malengo ya maendeleo ya nchi. Wakati wa enzi zake huko Washington kama balozi wa Tanzania Marekani, Balozi Mulamula alishiriki kikamilifu katika maandalizi ya mkutano wa kwanza wa Amerika na Afrika juu ya ushirikiano wa ukuaji uchumi. Mkutano huu pia ulilenga katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo katika maeneo ya uwekezaji na biashara. Lakini pia alisaidia utekelezaji wa programu anuwai ambazo zinafadhiliwa na mashirika ya maendeleo ya Marekani na taasisi zikijumuisha mpango wa changamoto za milenia, mpango wa Power Africa, mpango wa kulisha baadaye, harakati ya kuongeza lishe, mpango wa dharura wa rais wa Marekani na usaidizi wa ukimwi, mpango wa rais wa malaria, mipango ya utunzaji wa afya mama na mtoto, kati na nyingine nyingi. Amehudhuria pia mikutano ya AU inayofuatia, vikao vya mkutano mkuu wa UN huko New York na mikutano mingine mingi ya pande nyingi, na vile vile mikutano anuwai ya kikanda na mipango ya amani na maendeleo endelevu. Balozi Mulamula pia ni mhitimu wa chuo kikuu cha St. John huko New York ambapo alipata MA katika serikali na siasa na pia diploma ya uzamili katika sheria ya kimataifa. Alipokea BA yake katika sayansi ya siasa na uhusiano wa kimataifa kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam Tanzania, na alikuwa mhadhiri msaidizi wa sanaa ya mazungumzo katika kituo cha mafunzo ya kidiplomasia cha Tanzania Msumbiji. Mbali na jukumu lake kama mkurugenzi msaidizi wa IFS, yeye pia ni msomi wa kutembelea katika chuo kikuu cha George Washington, shule ya Elliott ya masuala ya kimataifa. Sehemu yake ya msingi ya kupendeza ni wanawake na uongozi barani Afrika. Kwa kuongezea, yeye pia ni mwanachama wa bodi ya waangalizi shule ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa, chuo kikuu cha Seton Hall, New Jersey, Marekani, mjumbe wa bodi ya Bukoba Development Foundation, mjumbe wa bodi ya ushauri ya madaktari Afrika, bodi ya wadhamini ya Budapest ya msingi wa kuzuia mauaji ya kimbari na ukatili wa wingi, mtandao wa ushauri wa kuzuia mauaji ya kimbari, lakini pia ni mwanachama wa mtandao wa upatanishi wa wanawake wa kanda ya maziwa makuu, mlezi pia wa Miss Tanzania Marekani na zaidi. Balozi Mulamula ni mpokeaji pia Mzuri kweli kweli wa maagizo na ni mtekelezaji mzuri. Ameolewa na mume wake anaitwa George Mulamula na wana watoto wawili, Tanya pamoja na Alvin. Huyo ndiye waziri mpya wa masuala ya nje na ushirikiano wa kimataifa kutokea nchini Tanzania ambaye ameteuliwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anaitwa Balozi Liberata Mulamula ambaye ameteuliwa kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, na CV kali sana na hakika amepata nafasi anayostahili. Umemfahamu kupitia Official Zungu underscore. Enjoy.